Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, Dominika ya nne, na hii Dominika ya nne ya Pasaka ndiyo tunakumbuka miito, ama ni Dominika ya kuombea miito. Wakati tunaombea miito, sasa tunakumbushwa kwamba ni Yesu Kristo ambaye ndiyo mchungaji wetu anayetulinda katika miito tofauti, wito wa upadri, wito wa utawa na vile vile wito katika familia, kwa sababu bila familia hiyo miito mingine hatuwezi kuipata. Na huyu Yesu ambaye ndiyo mchungaji mwema ndiyo anatulinda sisi kama kondoo wake, anatujali yeye, anatujua na sisi tunamjua, kwa sababu ni baba yetu, baba anayetupenda, baba anayetujali. Na mwaka huu lengo ama kiini ama ile guzo ambao tunaikumbuka katika Dominika ya Miito imetoka Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 9. Ni wakati ambao Bwana alipenda kuwekea mwanawe sherehe ama ndoa, karamu. Wakati ambao aliweka hii karamu, wale ambao waliitwa hawakuja. Wengine wakaanza kusema wameenda shambani, wengine wakasema anafanya biashara zao, na wengine wakaweza kuwaua wale watumwa ambao walikuja. Na hivyo hivyo baadaye huyu baba akasema waende kwenye barabara waite kila yeyote ambaye yuko, na walienda wakisema kwamba enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwanao waiteni harusini. Wote wakaitwa katika harusi. Wakati ambao tunasherehekea miito na wakati ambao tunaona kila mmoja wetu ameitwa, tuweze kuitana wote kwa pamoja katika nia moja, tuweze kuona Baba ambaye anatujali, wale wa zizi lake na wale ambao sio wa zizi lake, ili baada ya kumjua waweze kuwa kundi moja chini ya mchungaji mwema, yule ambaye anatujua na yule ambaye anatujali katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, katika mada hii ni kukumbuka ya kwamba sisi wote tumeitwa katika miito yetu. Katika miito yetu tunamfuasa huyu Yesu aliye mchungaji ambaye anatulinda. Anakulinda wewe katika hiyo ndoa yako, unadhania kwamba iko na shida. Analinda katika upadri wangu, anakulinda katika utawa wako, anakulinda katika magumu yote, na anayafanya haya kwa sababu Yesu huyu mfufuka ndiye aliyetupatia miito katika kanisa. Kupitia kwa Roho Mtakatifu amefufia kila mmoja wetu, akatutakaza, akatuongoza tuweze kumjua, tuweze kumpenda na kumtumikia. Na hivyo ndio tunaona mitume baada ya Yesu kufufuka, baada ya kuambia kwamba wapokee amani na Roho Mtakatifu, waliweza kufanya yale yote na kwenda kule alikokusudia hakwenda. Kwa hivyo na sisi pia tumeitwa kama hawa mitume tuweze kuwa wavuvi wa watu, na wote ambao watakubali na kumwamini huyu Yesu Kristo waweze kumfuasa kwa ukaribu. Yeye basi kama mchungaji mwema alijitoa maisha yake katika upendo pale msalabani ili atujali sisi ambao tulikuwa tumepotea, tuunganishwe katika damu yake na mateso yake pale msalabani. Na sisi pia tunapaswa kujitoa katika maisha yetu, katika miito yetu. Labda wito wa ndoa ujitoe uwe baba mwema, mama mwema, wito wa utawa uweze kuwa mtawa mwema, ama padri uweze kuwa padri mwema. Na katika masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi 12. Na hapa tunaona ni ushuhuda wa huyu Petro na Yohana baada ya yule mtu kupona. Kwa hivyo wao ingawa wamesimamishwa kwa sababu ati wameanza kutumia jina la Yesu, wao wanakuwa na ujasiri mbele ya baraza, alafu anasema kwamba yule Yesu ambao walimuua ndio huo huyo kwa jina lake huyu alikuwa na shida, alikuwa mgonjwa, ameponywa kwa jina lake. Na huu ujasiri wanasema kwamba hiyo jiwe ambao walilikataa ambao ndiyo Yesu Kristo, Ndio huyo huyo ambao amefanya miujiza, na ndio huyo kwa jina lake na wao wanaweza kuombea watu wale wengine. Ndugu zangu, nani ambaye ni mwamba katika maisha yetu? Yesu Kristo ndio jiwe la pembeni ambalo mara nyingi watu wanalikataa. Unaweza kuwa unaenda kanisani na watu wanaona kwamba ni kama una Mungu. Ni huyo Mungu ambaye ndio jiwe katika maisha yako. Hiyo ndoa yako watu wanaidharau. Yesu Kristo ndio jiwe katika maisha yako. Katika utawa ama upadri, huyu Yesu Kristo ndio nguzo kuu ambao wengi wanamkataa. Yeye ndiye mchungaji wetu katika lote ambalo unalifanya, na yeye mwenyewe ndiye anasimama mbele zako, anakukinga na mabaya yote. Na nasi pia tunapaswa kuwa na ujasiri huo huo wa kuweza kumshuhudia Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa kweli unaweza kusimama kama Petro na Yohane useme kuwa Mungu katika ndoa yako. Unaweza kusema kusimama kama Yohana na Petro uweze kupeana ukuu wako ama ushuhuda wako kama baba mwema katika ndoa, mama mwema katika ndoa, padri ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Huyu Yesu Kristo ndio huyo, ndio jiwe yetu, ndio ile jiwe la msingi ambao tumesimama, tumezimika imani yetu, matendo yetu kwake. Na hivyo hivyo katika somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Na hapa tunaona kwamba ni kwa sababu ya upendo huyu Yesu Kristo anatufanya watoto wake. Ni kupitia kwa upendo, na yeye mwenyewe ametuita wana, tumekuwa watoto wake kwa sababu yeye ametushirikisha Mungu wake. Na ndiposa yeye anatuambia kwamba tunapaswa kufanana naye, kwa maana tutamwona jinsi alivyo na tumeshamwona jinsi alivyo katika maisha yetu, maisha ya upendo, maisha ya msamaha, maisha ya kusaidiana, maisha ya sala, maisha ya kukaa ndani ya Kristo, kwa sababu hatukai kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini tunakaa kwa ajili ya upendo wa Yesu ambaye ameita kila mmoja wetu ili tuweze kuwa watoto wake. Wakati ambao anatuita katika miito, sio kwamba tuishi maisha yetu, lakini tufanye na tukae kama yeye, tuweze kuwa na upendo katika maisha yetu, tuweze kuwa na msamaha katika maisha yetu, tuweze kusaidiana katika maisha yetu, kwa sababu nguzo muhimu katika miito ni upendo na kuwa padri, kwa sababu ule upendo ambao niko na wale watu ambao mama kanisa amenipatia. Uko baba ama mama, kwa sababu ule upendo ambao Mungu amekupa kwa mtoto ama kwa mme ama kwa mke. Na hivyo hivyo unakuwa na wito wa kutaka kusaidia watu wale wengine, kwa sababu wote tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Je, wewe ni mtoto wa Mungu? Na kama mtoto wa Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu hiyo ndio itakuwezesha uweze kukua vyema katika yale yote ambao unayafanya. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohane sura ya 10 aya 11 hadi 18. Na ni somo, ni mfano ambao tu unapatikana katika Injili ya Yohane kuhusu mchungaji mwema, na yeye mwenyewe anatuelekeza na kutupatia ule mfano ambao sisi tunapaswa kuiga katika maisha yetu. Yeye anasema kwamba yeye hutoa uhai wake kwa kondoo wake, na yeye sio kama mtu wa mshahara. Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Yeye anajitambulisha kwetu, na hivyo tuko na uhusiano wa kipekee kati yetu na Mungu. Yeye alijitoa na kila mara anajitoa katika maisha yake ili na sisi tuweze kuwa wema na tuweze kumpenda. Kwa hivyo anajitoa kufanya nini? Anajitoa ili atulinde, anajitoa ili atuponye, anajitoa ili atubariki, atuongoze katika maisha yetu. Kama vile tunavyojua mfano wa mchungaji, jinsi anavyolinda kondoo zake, ndivyo hivyo na huyu Yesu anatulinda katika maisha yetu. Hataki tuwe wagonjwa, hataki tupotee, anataka tuwe na neema, anataka tuwe na baraka, anataka kutufunza katika maisha yetu. Kwa hivyo tunaweza kusema ni mchungaji ambaye ni wa kipekee, ni mchungaji wa kipekee katika wito wako. Ndio huyo huyo ambaye alikushikanisha na huyo mwenzi wako katika ndoa.
Ndio huyo huyo ambaye aliniita katika wito wangu kama padri. Kwa hivyo ni Baba ambaye ananijua na ananitakia kila laheri katika wito wangu. Na hivyo tunasema kwamba useme kwamba ulikosea katika wito wako. Usisema kwamba ni kama uliteleza katika wito wako. Kama ulimwalika Kristo katika maisha yako ya ndoa, alikupatia mtu yule ambaye alikuwa anakufaa ili muweze kukaa pamoja. Alinipatia ule wito ambao ulikuwa unanifaa uweze kuwa mwema. Kwa hivyo ni Yesu ambaye ndiye mchungaji anatuongoza vizuri katika kila hatua. Na jambo la pili, baada ya kwamba anajitoa yeye mwenyewe katika kutulinda ndani ya maisha yetu, walio wangu anasema kwamba anawajua na wale walio wake wamjua yeye. Kwa hivyo yeye anatujua na sisi tunamjua. Anasikia sauti yake, kondoo anasikia sauti yake, na wote ambao wanasikia sauti yake wanamfuata. Na hivyo ndio tunasema, anaendelea kusema kwamba hata wale wote ambao si wa zizi lake anawaita ili wote waweze kuwa chini ya mchungaji mwema na mchungaji mmoja. Kwa hivyo tunaweza kujiuliza, wewe unamjua huyu Mungu ambayo kila mara unamuomba katika maisha yako? Wewe unamjua huyu Mungu katika maisha na katika familia yako? Ni mara ngapi ambao unakosa kumjua, kukosa kusikia sauti yake, unakosa kupokea sakramenti? Hiyo ni njia ya kusema kwamba hujui. Unakataa kusikiza neno, hiyo ni njia kwamba hujui mchungaji wako. Je, njia nyingine ni kwamba kila mara unakataa kufuata amri zake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wewe humjui, na kama ungemjua ungekuwa unasikia sauti yake ya kwamba unapaswa kuwa mema, unapaswa kuwa kielelezo chema katika maisha ya watu wengine, unapaswa kuwa mwongozo katika yote ambao unayafanya. Jambo la pili ni kwamba wewe kwa kweli unasikia sauti yake. Na jambo lingine la tatu ni kwamba sisi wote tuko chini ya kundi moja, wote tumeunganishwa katika ufalme mmoja, kwa sababu kama wote tuko chini ya mchungaji mwema ama mchungaji mmoja, inamaanisha kwamba Yesu Kristo ndiyo anayetualika katika maisha yetu, na ndiye huyu huyu ambaye anatulinda katika kila hatua. Je, ni nani ambaye unamfuata ama ni nani ambaye unamuita mchungaji katika maisha yako? Labda wengine wamechukua mali kama kuwa wachungaji wao, wengine wamechukua fedha, wengine wameona kwamba ni kama mganga ndio anaweza kuwa mchungaji wao. Hayo ni maisha ya hapa, lakini kuna ufalme ambao tunaosubiria, ufalme wa milele, na huyu Yesu Kristo ndio huyu mchungaji ambao tunamwenzi katika maisha yetu. Na wakati ambao tunakumbuka hii siku ya kuombea miito, ni wakati ya kuombea hao wachungaji ambao tuko nao katika kanisa, wakati ya kuombea mapadi, uweze kuombea watawa ili waweze kuwa wachungaji wema katika kanisa la Mungu, ili waweze kujua kondoo wao, waweze kujua wale Wakristo ambao wanawaongoza, na hivyo hivyo waweze kuwalinda Wakristo kwa njia iliyo nzuri, ili waweze kujitoa kama vile Kristo alivyojitoa, na vile vile waweze kuwaunganisha hawa Wakristo wote kwa pamoja ndani ya neno la Mungu na zile sakramenti ambazo tumepatiwa, na zaidi ya hayo waweze kuwapenda kama tulivyosikia katika waraka wa Yohana. Kwa hivyo wakati ambao tunaombea hawa mapadri ili waweze kufanya hiyo kazi yao vile Yesu alivyokuwa mchungaji mwema, na hao pia waweze kuwa wachungaji wa kanisa la Mungu, waweze kufanya yote kwa mapenzi yake. Na vile vile tuweze kusema kuna miito ya upadri ama utawa kama tukumbuki wito wa familia ambao tunasema ndio chanzo cha miito, na hapa ndio tunaombea ili baba aweze kuwa baba mwema ambaye anajua watoto wake na mke wake, mama ambaye anajua mzee wake na anajua watoto ambao wote wanakaa katika hali ya kuaminika. Wakati ambao uchungaji unaanza katika familia, inamaanisha kwamba pia familia inakuwa kanisa ama chanzo cha neema, cha baraka katika maisha. Basi ndugu zangu, leo najua kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata katika miito yetu. Usikate tamaa katika wito wako. Sema kwamba upadri ndio unaweza kuwa mtama mzuri kuliko ndoa, ama utawa ndio unaweza kuwa mzuri kuliko ndoa. Hapana, miito yote imebarikiwa na Mungu. Cha maana ni kwamba uweze kujisadaka katika wito wako.
Uweze kujitoa kama huyu Yesu alivyojitoa katika wito wako. Uweze kuwa mchungaji katika ile kundi ambalo Mungu amekujalia, baba ambaye anawajibika katika kazi ya kulea, mama ambaye anawajibika katika familia, padri ambaye anawajibika katika kanisa, kulea watu wa Mungu kwa umoja na kuunganisha wote chini ya mlinzi mmoja. Na ndiposa tunasema kwamba kama tutaweza kufanya hayo, basi neema za Mungu zitaweza kuwa nasi katika maisha yetu. Kumbuka huyu Yesu Kristo kufufuka ndio msingi wa maisha yetu, na tumesema katika kiitikio cha leo, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Shikilia kwa Yesu Kristo ndani ya maisha yako, na yote ambayo unayafanya itaweza kuwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake na ufalme wake ulimwenguni mote. Tuombehe miito ndugu zangu, ili watoto wengi waweze kuitika wito wa upadri na utawa. Kanisa la Mungu liweze kuwa na wengi ambao wanatuchunga na wanaotujali na kutuongoza katika mwanga wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuelekeze kwenye furaha za mbinguni, kusudi sisi kondoo wako wanyonge tufike huko aliko mchungaji wetu shujaa. Utubariki katika miito yetu, na kila mara tujitoe na tuweze kufanya yote kwa mapenzi yako. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.